Wageni kutoka nje kwenda kununua mpunga kutoka mashamba ya wakulima. Jamani, sisi tuko hapa, sisi ndio wenye mashamba, lakini kuna watu wanatoka mataifa ya nje na kuna watu wengine wanatokea huku wanawaongoza, wengine wanawatunza kwenye majumba yao, wanaingia kule, wanakwenda. Tuna ushirikiano. Tena bahati mbaya, sijui ni mbaya au ni nzuri, na hii lugha yetu tunayojitahidi sasa kuifanya kuwa lugha ya Afrika Mashariki inafanya hata mataifa mengine wanafahamu lugha hiyo. Na kwa hiyo ukimkuta kule Ushetu au kule Msalala, unaona kama ni Watanzania wenzako, kumbe wao wametoka nje. Lakini watu wanawaficha ndani ya nyumba, wanawalisha na wananunua ule mpunga kwa bei ndogo sana. Matokeo yake unakuta wamehifadhi hapa hapa Kagongwa, wamehifadhi hapa hapa mjini, watu wale wale ndio wanakoboa, alafu wanauchukua. Sisi tunabaki kazi yetu ni kuhifadhi na kazi yetu ni kuwakobolea, tunabaki na yale na ile pumba. Mimi nitabaki na pumba bwana, basi utaendelea kuwa na pumba, unaendelea kumba mwenzako anaondoka na mchele. Na kwa nafikiri tusikubali, tupeane taarifa. Nashukuru kuna baadhi ya watu walinipa taarifa na tuna baadhi ya watu tuliwafuatilia, na kwa hakika tumeona angalau sasa hivi ule ujio wa wageni sio mkubwa, lakini bado kuna mashirikiano na baadhi ya watu na tutaendelea kuwachukulia hatua.
Kwa wafanyabiashara wa mchele kwamba ni vyema bidhaa zao zikathibitishwa ubora na TBS, kwa sababu sasa hivi katika ushindani wa soko bidhaa zozote zenye asili inayofanana, sio mchele tu, hata ikiwa asali au mafuta, hakuna utofauti wa bidhaa zenye asili moja. Utofauti sasa hivi unatokana na wewe kuzalisha bidhaa hiyo katika ubora, viwango vinakubalika na umefungasha vizuri. Haijalishi wewe umezalisha ukiwa Tunduma, Kahama, Geita, Katoro, Sengerema, mchele ni ule ule. Sasa ni kwa namna gani utajitofautisha na mwingine? Ni vile wewe utakavyokuwa umezalisha mchele kwa kufuata viwango, ubora na vile vile kuthibitishwa ubora na TBS. Hapo utatofautiana na yule mwingine ambaye hakufuata taratibu hizo, na kwamba utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuingia kwenye soko na kuwa endelevu katika soko kwa ushindani ambao hutakuwa na matatizo nayo. Imeonekana siku za karibuni kwamba mchele unapakwa mafuta. Hiyo taarifa zipo kwenye dawati letu na maafisa wanaohusika wa viwango wako katika mchakato wa kuona kwamba kunatengenezwa kiwango ambacho kinatoa mwongozo bora kwamba uwe hayo mafuta yanayokuwa kwenye mchele uwe wa namna gani na kwa kiwango gani, ili sije ikapunguza thamani au ubora wa bidhaa yenyewe husika, kwamba wakati wote inabaki kuwa katika ubora, na ni namna mojawapo ya uhifadhi kama preservative ya.
Wanyarwanda wanakuja hapa, wanakuja na mifuko yao, wanachapisha hapa. Wakirudi Rwanda kule, ile mifuko imesajiliwa Rwanda kwao kule Rwanda. Halafu kule Rwanda wanatizama, je, hii mifuko imesajiliwa kwao? Mchele wanachukua hapa, wanatumia mifuko ya hapa, nembo wanaandika wanazozitaka, lakini kitu cha ajabu kule Rwanda wanaisajili, wakisha isajili ya kwetu inakuwa haijasajiliwa, japokuwa umeweka TBS, lakini mchele wako unaonekana hauna soko kwa sababu wao wamesajiliwa, na wale waliosajiliwa kule kwao Rwanda ndio wanasambaza maduka yote. Niambie, sisi tutauza wapi?
Mpunga ulio mwingi unadondoka kwenye maji, hivyo husababisha mpunga wetu uwe na uweze kuvunjika vunjika unapokwenda kukobolewa mashineni. Lakini kama serikali ingeweza kutusaidia kupata vitu vya kuvunia, kwa sababu kuna wakulima wakubwa wakubwa na wadogo wadogo, wakapata vyombo vya kuvunia na sehemu ya kupiga ule mpunga kama wenzetu wanavyofanya, vile vile tukaweza kupata mpunga ulio safi.